Hakuna kulala. Leo nimefurahi sana kwa sababu nyie ndio mnakilinda chama hiki. Nimeona watu wengi, nimemwona Dr. Moto. Dr. Moto simama. Huyu anatoka Nachingwea. Sasa hebu watu wa kusini, Bera, Ponera na watu wa kusini wote wako wapi? Hawa watu nafikiri ndio wanatoka the farthest point. Kuna watu wa Sumbawanga pia, si ndio? Wapo watu wa yes. Yupo Mwalimu Aonga anatoka kule chini Mbozi. Yupo Mzee Hafidhi kutoka Pemba. Simama Mzee Hafidhi. Yupo mwenyekiti wetu wa mkoa Mzee Mkoba na watu wake. Chifu simama bana. Na mwenyekiti wa Geita. Juzi bana nilipita Geita, niko tu na safari zangu, mwenyekiti akanusanusa niko sehemu fulani na kula, akaja pale akagomba, alafu akaniachia 100,000 hapa. Sasa ndugu zangu, na wengine wametoka Tarime, wametoka Mbeya, wametoka Iringa, everywhere. Everywhere. Pwani. Nyie hamjui kitu mlichokifanya leo. Iko hivi, juzi nilipokuwa nazungumza na waandishi wa habari Musoma, niliposema kwamba tunatoa wito kwa wanachama nchi nzima waje msibani kwa Mzee Mtei, mwandishi mmoja akaniuliza, utaratibu wa usafiri ukoje? Nikawaambia kila watu wana culture yao, utamaduni wao. Kuna watu ukiwaona Waisraeli wana tabia zao, hata kabla hajamwambia mwenzake mimi ni Mwisraeli, wanajua huyu ni Mwisraeli. Kuna watu hata anaponyoa tu watu wanajua huyu ni mwenzetu, si ndio? Unavotembea, unavo argue mambo. Kwa mfano leo ukiwa mfanyakazi hata wa serikali, ukiwa unadai haki yako, nakwambia wewe ni Chadema wewe. Uongo kweli? Watu wanaopinga watu kuonewa wanaambiwa wewe ni Chadema au mwanaharakati, si ndio? Na mimi nikawaambia we are very proud of that, kwamba sisi ni watu tunaonasibishwa na haki na demokrasia na ukweli na kupinga maovu. Hilo ni jambo zuri sana kwetu. Sasa nikamwambia watu wetu watakuja, na leo mmekuja. Najua wengine wameshaondoka, wamewahi. Wamekuja kwa gharama zao. Chama chetu hakina ruzuku. Tumeshambuliwa tangu mwaka 2020 mfululizo mpaka leo tunashambuliwa na tuko hapa. Na nataka niwaambie, naibu katibu mkuu ameongea kana kwamba ushindi uko mbali. Ushindi uko kesho, kesho kutwa tu. Ninawahakikishia, chukueni haya maneno, mtanikumbuka. Tutashinda. Message hii itamwendea mwenyekiti wetu. Yuko ndani, wamezuia hata utaratibu wa kawaida wa watu kwenda kumuona. Hata mimi siwezi kwenda kumuona. Hata mawakili hawezi kwenda kumuona. Lakini hiyo yote ni nini? Akose mawasiliano na nje, a give in. Amewaambia hayuko tayari kwa masharti yoyote na hata piga magoti mpaka kieleweke. Na sisi tunamjua hata piga magoti. Na sisi tulioko nje hata piga magoti kwa uovu. Leo nimefurahi kwa sababu pia wamegusia Mzee Mtei. Listen, mimi nimekuwa mbunge, katibu mkuu amekuwa mbunge. Tulikuwa na wenzetu, tulikuwa nao mstari wa mbele. Ilipofika nafasi wasiende bungeni, watu ambao Chadema iliwatoa sifuri waligeuka Chadema. Hebu fikiria wewe ni waziri wa fedha, una resign kwa sababu mmetofautiana. Sasa watu wakituona, ndio maana nimesema watu wakituona na misimamo hii, hii ni DNA yetu, ni vinasaba vyetu.
Msimamo na maadili. Mambo mangapi? Ndio maana chama chetu kiko hapa. Ndio chama pekee ambacho Mwalimu Nyerere alikiandikia barua kusema msingi, sera na imani ya chama hiki kitaenda mbele. Iko wapi sasa? Kuna chama cha kujilinganisha na sisi? Walisema wakafanye uchaguzi mwaka jana, uchafuzi. Hata sehemu ambazo hakukuwa na chochote, sio sehemu ambapo si wanasema si vurugu si nini, sehemu ambapo hakukuwa na chochote, hata watu 6 kwenye vituo hawakujitokeza kwenda kupiga hicho kura. Maana yake nini? Kwamba Chadema ndio huwa wengi. Uongo kweli? Kama wana watu, kwa nini hawakwenda? Si kama mnanielewa? Kwa mimi nimefurahi, ninawatia moyo, ninawapongeza na ninawashukuru. Tumekuja tu tuseme neno la shukrani kwamba hatujaonana muda mrefu, tunaelewana kuhusu zuio batili lililokuwepo. Nataka niwaambie hivi karibuni tutaanza vikao na tutaanza ziara, tutapiga hakuna kulala mpaka kieleweke. Sawa sawa. Kwa hiyo tunapoenda huko, mwanasheria atafafanua, twende tujiandae kwa kazi. Kazi ya kuhakikisha tunabadilisha nchi hii na tutaibadilisha. Asanteni sana. Mungu awabariki. Ninawatakia safari njema. Mwende mfike salama. Na Mungu awabariki sana.
Wengine wakituona tunatabasamu afu tuko msibani, wanajiuliza inakuwaje watu wanatabasamu msibani. Lakini tunatabasamu kwa sababu mosi, mzee kama Mzee Mtei kwa umri wake na mambo makubwa aliyoyafanya kwa Chadema na kwa nchi yetu, kwa kweli leo tuko kwenye sherehe ya Mzee Mtei. Lakini tunatabasamu vile vile kwa sababu wapo waliodhani kwamba kwa magumu ambayo Chadema tumepitishwa, haitawezekana wanachadema linapotokea tukio la ghafla kama hili la msiba, kwa gharama zao, kwa nia zao, kutoka kila mahali kuja kwa wingi hapa. Kwa leo mmedhihirisha, na tunawashukuru sana kwa hili, kwamba Chadema ipo na Chadema ina nguvu kweli kweli. Sasa ombi langu kwenu, kama ambavyo mmeonyesha kwenye msiba wa Mzee Mtei na shughuli nyingine za wanachadema, ombi langu kwenu ni kuendelea kudumu katika imani ya Chadema, ili sio tu Chadema ishinde nchi na iongoze nchi, iongoze dola, ila ili kila mmoja wetu siku akitangulia mbele ya haki, popote pale ulipo, wanachadema waje kwa wingi wasema hapa alilala mtu aliyepigania demokrasia, aliyepigania uhuru, aliyepigania haki, aliyepigania maendeleo. Kwa hiyo niwatie moyo, nami nina matumaini kwamba haya magumu tunayopitia sasa yatakoma na ushindi uko karibuni. Peoples, hakuna mpaka. Kwa hiyo niwaombe vile vile mfikishe salamu zetu kwa wenzenu wengine ambao hawakuja hapa, lakini kwa namna moja au nyingine waliwaunga mkono nyinyi muje kwa niaba yao hapa. Fikisheni salamu kwao, kwa wadau wote na wote ambao kwa namna moja au nyingine wamewezesha uwepo wenu hapa. Tuwasii vile vile, na niwasii, mwanasheria mkuu wa chama ametoa uchambuzi kuhusiana na zuio la chama lile la mahakamani lile, na atazungumza vile vile tena kutoa ufafanuzi wa kinachoendelea. Sisi tunaamini kwamba tunapaswa kuanza shughuli zetu za kisiasa na kuendelea na shughuli zetu za kisiasa, na Na tutakapoendelea na shughuli zetu za kisiasa, niwaombe na kuwasihi sana swala la kuhakikisha nchi yetu inapata katiba mpya liwe kipaumbele kikuu katika kila jambo ambalo tunafanya. Kwa hiyo niwashukuru sana, nisitumie muda mrefu zaidi.
Washukuru sana wote ambao mmetoka kona zote za nchi hii, mmekuja Arusha kwa gharama zenu, kulipia nauli na chakula na malazi. Jamani, kwa lugha ya kibinadamu tu basi na mimi niseme Mungu awabariki sana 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 sana. Na nisisitize jambo moja la ufamilia wa Kichadema. Si tunajuana jamani? Iwapo mwenzako atakwambia bwana mimi nimeungaunga, kwa hiyo niunganishe kidogo, basi umuelewe anamaanisha nini, au sio? Akikwambia imepelea kidogo, huo ndio ufamilia wetu, si ndivyo jamani? Watu wametoka kusini, wametoka Zanzibar. Huu ni moyo wa kipekee sana. Chadema ni familia ya ajabu sana. Ni wasi jamani, tusigombane maana unaona uzuri wa hii familia ya Chadema. Kwa hiyo tujitahidi tusiwe tunagombana gombana. Yale magomvi ya madogo madogo tuwe tunapotezea huko, afu maisha yaendelee, ili tufurahie hii familia ya Chadema. Hasa viongozi tuliona si vema baada ya shughuli yote ya kujitoa kwenu kuja kumsindikiza kwenye nyumba yake ya milele mwasisi wetu. Kwa hiyo tukasema si vema watu wamekuja mbali, alafu basi kila moja kama ni kwenye gari lake anadandia anaondoka, au kama ndio yuko hapa kwa siku mbili tatu. Hapana, basi ni vema tupeane japo maneno mawili matatu, tutiane moyo, tujengane. Haya mapambano tunahitaji kutiana moyo sana, kwa sababu sio mepesi namna ile, sio mepesi namna ile. Kwa hivyo tutakuwa na wasaa mfupi tu wa kutiana moyo. Kwa hiyo niombe tuvumiliane kwa dakika chache. Peoples, haya maneno hatujasema siku nyingi sana, kwa hiyo leo tuyaseme mara nyingi sana. Si ndivyo eh? People, hakuna mpaka. Kwa hiyo naomba wenzangu mtakao kuja mseme mara nyingi sana hivyo, yani mpaka tusikie raha wenyewe, au sio jamani? By the way, haya ni mazungumzo ya ndugu ndugu. Kwa hiyo kama mtu hayamuhusu anakaa pembeni, au sio jamani? Ni ndugu, tuna mazungumzo yetu ya faragha. Sasa jambo moja niwashirikishe. Wakati tumekuja kwenye msiba huu, tumepata taarifa kwamba wenzetu kutoka Singida wakati wanaondoka watakuwa wanaondoka na mzee ambaye ni mmoja ya watu ambao walikiasisi chama mwaka 1993 kwenye mkoa wa Singida, na ikampendeza Mungu ametwaliwa mwili wake huko hapo mochwari Mount Meru, kwa watakuwa wanamchukua wanakwenda naye. Kwa hivyo kwa wale ambao wataweza kuondoka hapa kwenda pale mochwari jioni hii, atachukuliwa jioni hii basi tunaweza tukaenda pale tukatoa respect zetu, si ndivyo eh? Tukatoa heshima zetu kwa muasisi wetu, na nitaomba tutawapa rasmi bendera, tutakabidhi bendera rasmi ambayo itafunikwa kwenye jeneza kwa heshima hiyo. Makamu mwenyekiti atatoa rasmi bendera hiyo kwa ajili ya heshima ya huyo mzee wetu, anaitwa mzee Rafael Mtinda. Alikuwa mwasisi wa chama wakati kina mzee Mtei amekwenda Singida katika kukieneza chama. Kwa heshima yake basi naomba tusimame kwa dakika moja tu, alafu tutaendelea.